Watazamaji wa KTV TZ Online, taarifa zetu na mwendelezo wa taarifa mbalimbali. Mkurugenzi wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Zanzibar, Bi Nasma Haji, akizungumza na KTV kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake, amesema wanawake wamekuwa wakikabiliwa na matatizo mbalimbali. Licha ya wizara hiyo wamekuwa ikitoa taaluma mbalimbali na fursa kwa wanawake, lengo likiwa ni kuwapatia fursa kujikwamua na umaskini.
Nashukuru kwamba hivi sasa tumo katika harakati za kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo kitaifa au kidunia inaadhimishwa ifikapo tarehe 8 Machi. Lakini siku hii ina historia kubwa, na ukubwa wake ni kwamba kutokana na madhila ambayo wanawake walikuwa wakiyapata bara la Ulaya katika viwanda na katika sehemu mbalimbali za kazi, ndiyo ambayo yamechangia Umoja wa Mataifa kuona kwamba kuna umuhimu wa kuangaliwa hizi changamoto na kufanywa kazi. Lakini kwa Zanzibar tumeanza kuadhimisha miaka 27 hivi sasa tangu tumeanza mwaka 1991. Na jitihada mbalimbali zimekuwa zikifanyika kuwafikia wanawake na kuwapa mbinu na mikakati mbalimbali ambayo inaweza kuwakomboa katika hali za kisiasa, kiuchumi pamoja na kijamii. Ujumbe wetu wa mwaka huu ni wakati umefika tuimarishe kuleta mabadiliko ya wanawake vijijini. Mabadiliko kwa ujumla yanakuwa yanaletwa siku zote, lakini wakati huu tumeamua kwa upande wa vijijini, hasa tunapoangalia kwamba kuna zaidi ya asilimia 40 ya wanawake wa vijijini ambao ndio wanajishughulisha na kazi za kilimo na kazi nyingine za kuleta manufaa. Kwa sababu kama tunavyojua kwamba mwanamke wa kijijini anaweza akawa yeye ndo analala mwisho lakini anaamka mwanzo. Hii yote kutokana na harakati zake. Sasa ili kumwezesha mwanamke wa kijijini naye akapata utulivu wa maisha, akapata afya bora, akapata kulea watoto wake vizuri, lazima tulete hayo mabadiliko. Lakini mabadiliko haya tunayaleta vipi? Kutokana na ujumbe huu mkuu ambao nimeutanguliza ni kwamba kuna na mijumbe mingine midogo midogo inashajiisha au inaonesha umuhimu na uimara wa kuweza kuwasaidia wanawake. Tunaangalia wanawake katika masuala ya udhalilishaji, tunaangalia ujumbe mwingine wanawake katika masuala kuondokana na mkandamizi. Tunajua kwamba kumekuwa kuna shida nyingi hasa katika umiliki wa mali, umiliki wa ardhi ambao wanawake wanapambana nao. Lakini vile vile tunataka mwanamke aseme asikike. Tuondoshe ule ukimya ambao umekuwa ukidumu kwa muda mrefu, unaochangia kuleta shida katika jamii zetu.
Harakati mbalimbali zimekuwa zikiendelea kuelekea siku hiyo hapa Zanzibar, lengo likiwa ni kuwakwamua wanawake na ugumu wa maisha. Kauli mbiu ya mwaka huu 2018 chochea mabadiliko kuleta usawa wa kijinsia. Ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.